Mgeni wangu hapa ni Profesa Mohamed Janabi, yani mkurugenzi mtendaji wa JKCI, taasisi ya moyo ile ya Jakaya Kikwete, na kwa pamoja tutaangazia kuhusiana na upasuaji huu uliofanywa kwa njia ya matundu, lakini kwa kushirikiana na madaktari wengine nje ya Tanzania kwa njia ya mtandao. Profesa Janabi, asante sana kwa kuungana nasi usiku huu. Awali ya yote, wa Tanzania wanataka kufahamu pengine kwa lugha rahisi, upasuaji huu wa kutumia matundu ni nini hasa? Manake inaonekana ni kama mlitoboa paja, lakini inaambiwa mlikuwa mnatibu, mnazibua mishipa ya moyo.
Ya, ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Kilichotokea leo, kama naweza kurudi nyuma kidogo, baada kuna baadhi ya wagonjwa sisi bado tulikuwa tunawapeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu na moja ilikuwa ni huyu mzee wa leo, alikuwa na miaka 74, ana tatizo la moyo na vile vile kisukari. Kwa mmoja wa mshipa wake ulikuwa umeziba kwa asilimia 99 kama ulivyosikia madaktari wenzangu walivyoeleza, na tatizo lake kubwa lilikuwa maumivu makali sana upande wa kushoto. Sasa ukishakuwa na asilimia 99 umeziba, na bahati mbaya huyu uliziba kwenye kona ambayo sio nzuri sana, sio rahisi sana kunani, kwa sababu hata huko nchi za wenzetu sio senta zote zinazoweza kuzibua kitu kama hichi. Sasa kwa sababu ya tatizo la uviko 19 sasa hivi sisi huwa tuna mashirikiano na wataalamu kutoka nje, huwa wanakuja hapa mara mbili kwa mwaka au mara tatu kwa mwaka, lakini kwa sababu ya uviko hawakuweza kuja. Lakini hapo katikati kwenye mwezi wa 8 baada ya mashauriano muda mrefu kuna teknoloji mpya sasa hivi kama hii iliyotumika hapa inaitwa Alta Remote Clinical Support. Yani wanaweza kukusaidia kufanya hiyo hiyo operation kwa kukupa maelekezo kutoka nje. Kwa hiyo leo kama mlivyoona kulikuwa na maprofesa watatu kutoka Marekani, walikuwa Marekani, Virginia, Massachusetts na California, na mmoja alikuwa Israel. Kwa mwezi wa Septemba walituletea hii mitambo, ilifika hapa kwa ndege tukaisimika, ilikuwa kama ni donation, ni msaada wametupatia. Kwa kutoka Septemba tumekuwa tukijaribu kuset in, na kwa sababu hata wataalamu wao kuja kuset ilishindikana, kwa hiyo ulifanywa na wataalamu wetu wa IT ambao inakupa access sasa, wao wanaweza kukupa maelekezo kule, na zile kamera zote ni kama unafanya na yeye yuko hapo. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa leo kwa lisaa moja na dakika 15 kuweza kuokoa maisha ya huyu mzee, na kama unavyoona kwamba mara tu tulipouzibua ule mshipa yale maumivu yakaondoka, kwa sababu sasa damu ikaweza kuflow vizuri zaidi. Kwa ni kitu wote mimi na timu yangu tumekifurahia sana, kwa sababu itaendelea kutupunguzia wale wagonjwa wachache bado ambao tulikuwa tunawapeleka nje. Kwa sababu sio operation hii tu, na zingine zote tunazotaka kuset ni kwamba ni kiasi ya kupata wataalamu wale wa nje wanaoweza kufanya hiyo operation, tukawaunganisha kwenye kamera tukafanya nao, na tunawashukuru sana kwa
Naam, daktari, profesa, watu wangependa kufahamu umadhubuti wa mawasiliano wakati wa shughuli muhimu pevu kama hii ya operesheni. Hayawezi kukatika alafu mkakosa mawasiliano, sasa ikawa bonyeza tumpige simu sasa tumuulize kipi tumuulize.
Hapana, ndio maana nasema kulikuwa na maprofesa wanne wako kule katika vituo vitatu tofauti. Kulikuwa na profesa yuko Israel, Profesa Eric, kulikuwa na Profesa Peter O'Brien alikuwa yuko Virginia, kulikuwa na Profesa Mazeni alikuwa California, na Profesa Yasil alikuwa Tennessee. Sasa ule mtambo kwanza una backup kubwa sana kukatika na hawawezi kukatika sisi wote tukatike kwa wakati mmoja. Lakini mbali ya hiyo lazima ndugu mtangazaji ujue kwamba sisi tunaofanya hapa ni madaktari wa moyo, na ukiondoa huyu mzee tumeshafanya, huyu mzee leo alikuwa ni kwenye operation tu za mwaka huu za moyo alikuwa ni wa 1499, kwa huyu ni alikuwa wa 1499. Kwa hiyo backup bado ipo na uhakika kabisa kwa ile hatua na safety iliyowekwa, usalama wa hii Mawasiliano hawezi kukatika kwenye vituo vyote vitano kwa wakati mmoja.
Profesa, nataka kufahamu ushiriki wa wenzenu hawa ambao wameshiriki pamoja na nyinyi kutoka Marekani pamoja na Israel. Tunafahamu mmebobea katika swala hili kutibu masuala yanayokumba mioyo ama changamoto za mioyo ya watu. Ushiriki wao ulikuwa ni nini? Ni ushauri ama walishiriki moja kwa moja katika mchakato ule wa operesheni?
Hapana, kitu tulichokifanya ni kwamba historia kamili ya huyu mgonjwa tulishawapatia kwa wiki mbili zilizopita, na kwa hiyo wote tumepitia picha zake mara nyingi pamoja, tukautesti mtambo siku 3 zilizopita kwamba bado tunaonana, kwa sababu hata leo tulivyofanya, samahani kidogo kuruka hili, tuliunganisha pamoja na chumba cha kutolea lecture kwa wanafunzi. Kwa hiyo tulijaza wanafunzi kule juu ambao mimi nilikuwa nao kule juu na wenzangu wakiongozwa chini pale na Dr. Kisenge. Kwa hiyo kwa wakati mmoja tulikuwa tunawafundisha wale madaktari wa juu kule, mimi nilikuwa nao kule juu, madaktari wanaosomea mambo ya moyo na hawa chini. Kwa hiyo ushiriki wao mkubwa ilikuwa kama ulivyokuwa unasikia hapo kwenye background, anakwambia pitisha waya kushoto, pitisha sentimita 2 kulia, nenda moja kwa moja. Tukapima size ya pale palipoziba, palikuwa panahitaji kuweka ile stent chuma cha 3.5. Kwa hiyo na wanakueleza hapo ulipopima sawa sawa, weka hicho chuma, unakiweka. Na ni kitu ambacho kwa Afrika ni mara ya kwanza Sub-Sahara Africa kufanya upasuaji kama huu. Na sisi tunalitazama kwa njia tofauti kabisa, kwa sababu tukiweza kwenda nao kwa miezi mingine kadhaa ni kwamba kitatuwezesha sasa tukifikiria kwamba kuwasaidia wenzetu wa Benjamin Mkapa kwa mfano, wakiweza kununua mtambo huu, ina maana sisi tunaweza kuwaelekeza wao kufanya operation. Kwa siku moja utaitoa Benjamin Mkapa, utanunua mtambo mwingine utapeleka Dodoma, na ni mtambo mdogo, sio mtambo unajaa kichumba, ni mtambo mdogo sana. Kwa ukiweza kujenga hiyo nani, kuna siku tutaweza kusambaza kwenye kanda zetu zote zilizokuwa Tanzania na tutaweza kufanya upasuaji kwa kuwasaidia wenzetu waliokuwa kwenye hospitali zingine.
Uwekezaji huu Profesa katika JKCI wa mitambo, lakini vile vile huduma zinazotolewa, unaiweka wapi Tanzania katika ramani ya utoaji wa matibabu ya magonjwa ya moyo?
Mimi labda niseme tu kwamba kusema za kweli tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu ukichukulia mwaka huu tu wagonjwa mpaka leo tuliowafanyia ni 1999. Na target yetu tumeipita kabisa, kwa sababu tulikuwa tumeplan kufanya wagonjwa 1900 na sasa hivi tuko 99 na bado tuna wiki chache hizi, na uhakika tutafika kwenye 2000. Sasa labda tu kwa Tanzania ili wanatakiwa kufahamu, hizi nchi zetu za Afrika Mashariki zimegawanywa kwenye sehemu tano kiafya. Tanzania ndo imepewa majukumu ya mambo ya moyo, Center of Excellence kwa moyo. Kenya wamepewa mambo ya figo, Uganda wamepewa mambo ya saratani, Rwanda wamepewa mambo ya lishe na bioengineering na vaccine. No, alafu Burundi wamepewa mambo ya lishe. Kwa hiyo sisi hii imetutia moto zaidi kwamba tunatakiwa kuwa mbele kwenye hili. Na hivi ninavyosema, ndugu mtangazaji, ni wiki ijayo tu tutapokea wagonjwa watatu kutoka Somalia na watatu kutoka Kenya. Kwa hiyo naiona nchi yetu hii support tunapata kwa serikali na kinachoendelea pale JKCI, uwekezaji, nafikiri mkifika pale mmeona kuanzia juzi tumeanza kujenga jengo lingine pembeni. Miaka 10 ijayo hii medical tourism tuloanza kuisikia nafikiri itakuwa hub kubwa sana kwa Afrika.